Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah thumma salatu wassalamu ala nabii Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahlu shurafan. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah, ala kulli hal, kwa wakati huu na muda huu, kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape nusra na shifa, na wale ambao wana mitihani mbalimbali, changamoto za kimaisha, za elimu, za kindoa na kadhalika, Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi kwa kila hali, kwa popote pale walipo, inshallah biidhnillah, Allah ape nusra khairan inshallah. Anwani ya darsa letu la leo inazungumzia mitego mitano ya kichawi. Wachawi wana mitego na mitego yao ni mingi, lakini mukhtasar nazungumzia mitego mitano ya kichawi. Katika ulimwengu huu tuna wana Adam, ndo sisi. Ndani ya wana Adam kuna mashaitani wa kibinadamu au mashaitani wa kibinadamu wakibadilika huwa wanakuwa ndio wachawi. Kazi yao kubwa hawa kuharibu maisha ya watu, mitizamo ya watu, matumaini ya watu, hali za watu, uchumi wa watu na kila namna ya sampuli ya maisha ya wanadamu wenzi wao. Watu wao huwezi kuwaona katika macho ya kawaida. Watu wao kazi zao zifanya usiku, upaa kwa ungo na upaa kwa dawa zao, na ufanya vituko vingi vya kishirikina vya kichawi kwa namna wao wenyewe wanavyotambua taaluma zao. Kwa hiyo katika namna moja namna nyingine, watu hawa wana mitego, traps. Traps ni kitu ambayo ni muhimu mno, na mitego hii ukitegwa na ukateguka au ukateguliwa ndio salama yako, na ni mitego hatari sana ambayo wachawi wanaitumia mitego hiyo ili kuharibu mifumo ya maisha ya binadamu wengine. Subhanallah. Mtego wa kwanza katika mitego mitano ya kichawi ambayo wanamtengenezea mwanadamu, kumjaza chuki, yani kumjaza kuchukiwa, kumfanya awe mwenye kuchukiwa, mwenye kubughudhiwa, mwenye kununiwa na mwenye kukataliwa popote pale, mwenye kukataliwa popote, sehemu yoyote, kwa jambo lolote. Na inaweza kufikia hatua kwa mtu ambaye yeye amekataliwa na yoyote na mahali popote, akaishi maisha ya kinyonge sana, maisha ya udhalili sana, mpaka mwisho ya maisha yake. Haya mambo si ya makusudi, kwa maana yule mtu kwamba ametaka iwe vile, la, au si bahati mbaya kwa maana ya dharura kibahati mbaya, la. Hii ni mipango madhubuti kabisa, mikakati ya washirikina wa kichawi ya kuyafanya haya, wewe uchukiwe na bosi wako kazini, uchukiwe na mfanyakazi, uchukiwe na wazazi wako, uchukiwe na ndugu zako. Unafanya wema, utawasaidia, umewasaidia, umewasomesha, umewajali, wengine umewapeleka mpaka nje ya nchi, lakini jibu lake we adui, we una roho mbaya, we hufai, we huna maana, we mchawi au we mshirikina. Majina yote machafu unaweza ukaitwa wewe. Pole sana ndugu yangu mwenye mtihani kama huu. Huo ni mtego wa kwanza wa kichawi. Mtego wa pili wa chawi, huwa wanamvesha mtu ngozi, jildo, ngozi ya kichawi. Ngozi hiyo unaveshwa kama ngozi maalumu, unakuwa ni mtu ambaye usioeleweka eleweka tu. Moja katika kutokueleweka ni hivi, unapata tuhuma kwamba unatuhumiwa wewe mchawi. Maskini ya Mungu, uchawi hujui, hujawahi kuloga, hujawahi kuruka na ungo, hata ule usembe wa kula kutafuna wa kichawi, mbungo washa moto tulole mashaka, hujui, lakini unatuhumiwa mchawi. Nyumba ya kupanga mchawi, ukijenga mchawi, wapangaji wachawi, ndugu wachawi. Jambo la kusikitisha, mpaka na watoto uliowazaa. Allahu akbar, watoto wako uliowazaa mwenyewe wanakuita mchawi. Katika balaa wanaenda kupiga lamri kwa hawa waganga wa kichawi na inaonekana kabisa mama ni mchawi. Subhanallah, kumbe ni vazi ambalo umevekwa we mama, Wewe baba, wewe kaka, wewe dada, na kuonekana wewe ni mchawi, mshirikina. Na hii inaweza ikajaza hata chuki na roho mbaya kwa mume wako, hata kwa watoto wako, hata kwa jamaa zako, wakakutenga. Wangapi wametengwa leo kwa kuitwa wachawi? Wangapi wamedharauliwa kwa kuitwa wachawi? Wangapi wamekataliwa leo kwa kuitwa wachawi aliyekuwa si wachawi? Wangapi na wangapi leo wanalia, wana vilio mpaka wamekufa kwenye makaburi yao kwa kutuhumiwa wamewakosa watoto wao, wamewakosa vijana wao, wamewakosa jamaa zao, wamewakosa wapendwa wao kwa kuitwa wao wachawi na hali ya kuwa si wachawi. Kumbe tu wameveshwa hiyo ngozi ya kichawi, basi wanaonekana wao ni wachawi, anatiliwa nuksi. Na huyu mtu huwa anahitajika kuingia ndani ya chama cha kichawi. Sasa moja katika tuhuma, wanamtengenezea tuhuma ya mtego kama huo namba 2, atuhumiwe, akataliwe, adhalilike, kisha wao wamchukue wamuingize kwenye chama cha uchawi. Mtego namba 3 ni kupigwa muhuri wa moto. Muhuri huu wa moto ni maalumu. Muhuri huu wa kichawi unawekewa katika sehemu mbili, ili unapoenda sehemu yoyote wachawi wanajua kwa sampuli mbili: ima wewe ni wakwao wa kurogwa, ni mtu wa kurogwa maishani mwako, au vile vile wewe ni mtu ambaye ni unahitajika kuwa mwanachama wao. Na mtu mwenye alama hii ya muhuri wa moto huwa anaota anatoka nje uchi wa nyama usiku, anaota anatoka nje uchi wa nyama, anaota anaitwa jina, anaota maiti, anaota anazikwa au anafukuliwa au anaoshwa kuandaliwa kwenda kuzika, au anapaa juu kwa kuwakimbia wanyama, au anaota anakula vyakula au anakula nyama au analishwa vyakula ama analishwa nyama. Mambo haya najua unayo na unayafahamu hayo. Kama si wewe, kuna ndugu yako hali hii inakutokea. Huo ni muhuri wa moto wa kichawi, umepigwa nao huo, na huo una hatari sana. Unaweza ukafanyiwa maombi na watu mbalimbali, unaweza ukaombewa na masheikhe na masharifu na mawalii, kutubul akhtab, maustadhi, masha Allah, wana ilmu ya dua, wana ilmu ya tiba, na watu wanapona, watu wanafanikiwa. Wewe unadunda, hutofanikiwa kwa sababu una muhuri wa kichawi, khatamul hadidi, muhuri wa chuma, annaria assihriya, muhuri wa chuma wa moto wa kichawi. Tunawaona wengi tu wanazunguka mashariki wal magharibi wadawabuha baharia kutafuta tiba salama, lakini tiba yake sio katika upande wa visomo. Labda nakupa taarifa tu, visomo hapo haviingii, sio mahali kwake. Somewa hata Imamu Al-Ghazali Al-Kubra, mujalladi mkubwa wa Abu Hamid Imamu Al-Ghazali rahmatullah alayhi ma'al abrar, kitabu kikubwa cha uganga na cha tiba, havina mahusiano na kufuta muhuri wa moto wa kichawi. Kila jambo lina sehemu na kila jambo lina ilmu yake na lina dawa yake. Dawa zake zipo, tiba zake zipo za kufuta huo muhuri. Muhuri huo utakuta umetembea sehemu nyingi mno duniani kutafuta tiba au kutafuta maisha. Mbone mie siponi? Labda nitakuwa nadanganywa, natapeliwa, nadhulumiwa, waganga waongo, washauri waongo, madaktari waongo, watu kadhaa wananiongopea mimi, wanakula fedha yangu, hakuna lolote, si chochote. Kumbe si chochote lolote, unacho mwenyewe ndani ya mwili wako, una hiyo khatamul hadidi an-nariya as-sihriya. Na ni hatari sana hiyo, na kuna watu wengi washakata tamaa katika hilo. Tamkuta mtu kwenye tiba ananusa, anaondoka, anakuja leo, kesho hayupo, anapiga simu anapotea, anatuma message anapotea, yani kama anajaribu jaribu, yani ana wasiwasi, nitafanikiwa sifanikiwi, huyu ndo kama yule au kama wale, yani ana wasiwasi wasiwasi. Sio wasiwasi wako, pole sana, sio wewe, ni maradhi, pole sana. Hiyo ni khatamul hadidi an-nariya as-sihriya inayokusumbua. Mlani shetani, bismillah, toka njoo uchukue huduma mahali popote pale. Muombe Mungu we mwenyewe, tawadha udhu mwenyewe, watafute watu wazuri wakuombee Mungu, lakini vyema upate dawa maalumu za kusafisha hiyo alama ya maalumu ya muhuri huo wa moto wa kichawi. Huo ni mtego wa tatu huo ambao watu wengi wanawekewa sana. Ni mtego hatari mno, tena unaudhi, una hasira, unakatisha tamaa na unaleta majuto kwa namna mbalimbali. Mtego mwingine namba 4 vile vile, mtego ambao ni mbaya kwenye upande wa uzazi. Kuna mtu anafanyiwa check up ya fallopian tube, anaambiwa huyu mtu anaweza kuzaa, anaangaliwa mirija anaweza kuzaa, mayai ya uzazi anaweza kuzaa, anapimwa mumewe mbegu na kadhalika anaweza kuzaa, anapimwa na mama anaweza kuzaa, anafanyiwa upasuaji Anaweza kuzaa, anafanyiwa usafishaji wa njia. Wanaenda mpaka Ulaya watu kusafishwa kwa sababu ya uzazi. Njia iko salama, wanashiriki tendo la ndoa salama, wanazifahamu wakati mzuri, salama salmini. Tatizo liko wapi? Na mashaka yako wapi? Mtu huyu atakuwa amepata na lile balaa la kupata tego la nne katika uzazi. Huyu mtu akiingia katika siku zake za hedhi, tumbo linamuuma mno, chango linamuuma, kiuno kinamuuma, na chini ya kitovu ana maumivu hatari min nadhari. Mtu huyu pia akishiriki jimaa, tendo la ndoa, anapata chuki, maumivu, haisi raha yoyote, wala hapati kitu chochote chenye maana na maslahi ndani ya mwili wake. Mumeo akiwa mbali huwa anampenda, mume akiwa karibu anamchukia, hawaelewani, ugomvi ambao hauna kifani na hauna maana ndani yake, misukosuko, hasira, jaziba, ghadhabu na kadhalika. Kwa baadhi ya wataalamu watakwambia wewe una jini mahaba, wewe una subiani, wewe una ankisi. Mwisho wao utakuwa hapo. Baadhi atakwambia una jini mahaba, ndio maana una hasira, ndio maana uzai, una subiani. Wala kwangu mimi si subiani wala sio mahaba wala sio ashki mahaba al-ankisi, la, hizo ni habari za kisihar, ni habari maalumu za mtego wa kichawi. Rubama inawezekana ukawa na maradhi kama hayo ya ummi subiani, ashki mahaba, ukafanyiwa dua, ukasomewa ruqya, ukapandisha, mwingine apandishi, akapewa dawa, akapona, walillahi alhamdu. Huko ni kwepesi mno, lakini huku kwenye mtu ambaye kafanyiwa check up zote, anaonekana anaweza kuzaa, mirija iko salama na hazai, au alizaa mtoto mmoja, anatafuta mtoto miaka 18 hajazaa, huyu sio wajini mahaba, huyu sio wasubiani, na huyu mtu si wa kupoteza gharama nyingi hivyo na kukata tamaa. Utazaa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiweza kupata huduma na tiba iliyokuwa sahihi ya kutatua ilo tego la nne katika mitego ile mitano ya kichawi. Utazaa ndani ya siku 90, miezi mitatu, walillahi alhamdu. Umepata tiba sahihi, ushauri bora uliokuwa sahihi, unaweza kuzaa kwa uwezo wa Allah biidhnillah jalla fi'ula. Na usikate tamaa na usijaribu. Hakuna jambo la kujaribu kwenye kutafuta ukweli na haki yako, ukweli wa tiba yako ya uzazi, au ukweli wa kutatua ili tego la nne. Usijaribu, hapajaribiwi. Ukijaribu hutofanikiwa. Fanya kweli, kuwa kweli, kuwa na nia kweli, wewe na mme wako, insha Allah kubalianeni, kuwa na nia ikhlasi, mtaweza kufanikiwa. Hilo ni tego namba 4. Naam, na tego namba 5 na la mwisho la kumalizia, katika moja ya mitego mibaya kabisa ambayo wachawi wanaiweka kwa wanadamu, au wanatengeneza ama wanatega ama wanatengeneza kila mbinu za kuweza kumdhalilisha huyu mwanadamu, huyu mwanadamu asijielewe na asijitambue. Ni maradhi ambayo katika troubleshooting, katika check up, vipimo mbalimbali duniani, ukipima havionekani kama wewe una maradhi yako hayo. Na baadhi ya watu wapo, mtu yuko tayari anapoteza pesa malaki kwa malaki kwenye vipimo tu, subhanallah, malaki kwa malaki anapoteza gharama kathiratun jidda. Pesa ni nyingi, gharama ni nyingi, muda ni mwingi, lakini hatibiki. Mfano, kuna maradhi yanaitwa bone marrow. Kuna watu wamekosa rojo ya mifupa, maumivu ya mwili na kadhalika, maumivu ya viungo na kadhalika, na maumivu ya muscles, kwa maana ya nyama ndani ya mwili zinauma. Haya ni katika maradhi ambayo ni mtego wa tano umewekewa na washirikina. Kama umepima utapata dawa nzuri huko ulikopima mahospital, walillahi alhamdu. Haya yatakuwa ni maradhi ya kawaida ya kihospitali. Lakini kama maradhi ya bone marrow, maradhi ya nyama kuuma, mifupa inauma pamoja na muscles na nyama, mwili mzima una maumivu, kama una vidonda ndani, mara leo kinauma kidole, leo inauma shingo, leo inauma hapa, moyo unalipuka, unatamani kukimbia, unajihisi kufa, kupiga kelele, hujielewelewi. Hiyo ni mitego tu, ni mitego mibaya, na mtego huo nayo umeupata na umetegeshewa, unao kwa balaa la wachawi na wanga na washirikina wamekutegeshea mtego huo namba 5, ili kukuondoa katika utaratibu na formula ya maisha yenye umaana, maisha yaliyokuwa sahihi, maisha mardhawa, maisha ambayo yenye utulivu na maisha yaliyokuwa mazuri. Ila hii wanaifanya na ila hii ipo na watu wengi wanayo hii. Na kwanza wanaondoa ufahamu wa kuto kujielewa, kuto kujitambua, kuto kujifahamu na kuto kujua we nani na unafanya nini na unahitaji kitu gani. Kwa kumalizia nukta ya mwisho, Na kuomba ndugu yangu mpendwa, popote pale duniani ulipo, usikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo, anatusaidia kwa kila jambo vile vile, kwa maana ya maombi, kwa maana ya dua, Qur'ani al-Karim na dua zingine za mashekhe, dua za maulama na dua zilizotufundisha Habibina al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kathiratun jidda, akthar, ziko nyingi mno, ni kujua tu, na ukishajua uzifuatilie, ukishafuatilie uwe na hikma, baada ya hikma uwe na karama, baada ya karama uwe na kubul. Maana kuna wasoma dua na waomba dua, hapa pana utofauti. Kuna msoma dua yoyote anaweza kusoma Wasilatu Shafi na Taibul Asma, wako wengi hawa wasomaji wengi tu. Alafu kuna mwenye kujua, sharti mwenye kujua lazima apewe. Huo ndio utaratibu. Dua hii kakupa nani? Umesoma kwa nani wewe? Kiarabu unakijua? Tafsiri unajua ya haya maneno ya maljal qasid ya ghauthau, maana yake unajua au unasoma so mbaya unajua? Hizi ni shuruti. Kujua lugha ya Kiarabu ni sharti, kujua maana ya dua ni sharti, lazima huo umepewa na maulama. Na maulama kwa maana ya mashekhe wao walizama katika bahari ya ulimwengu wa kidua. Hapa naweka utofauti, maana mtu mwingine anaweza kusema shekhe, nielekeze dua nisome mwenyewe. Hutoweza. Haya lazima upewe na lazima uandaliwe. Na haya mambo yana siri ndani yake, yana hikima, yana muda, yana kubul, yana karama ndani yake, na yana mambo mbalimbali. Na kuhusu dawa vile vile zina siri, zina kubul, zina karama na zina wakati muayyana almuwaffaqa, wakati ambao uko wazi na unaokubaliana mgonjwa huyu hapewe dawa. Na hasa katika hii mitego mitano ya kichawi hatari duniani. Mitego mitano ya wachawi ni hatari sana duniani. Wengi wamedhalilika na wamedhalilishwa, wamefukarishwa na wakawa mafakiri, wamefilisika na wamefilisiwa vile vile, kiilmu, kiakili, kifedha, kiibada, kimtizamo, kwa sababu ya hii mitego. Na ni migumu kuigundua hii kwa mtu ambaye wa kawaida, hutoweza kugundua na hutoweza kutambua na hutoweza kujua kama wewe umo katika mitego kama hii. Lakini kwa darsa hii na da'wa hii ya muda mchache utajijua wewe humo ama upo, utaelewa kama si wewe ama jamaa yako ama ndugu yako yoyote. Allah atunusuru na akunusuru wewe. Allah yupo, dua zake zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza dua zake zipo, dua za maulama zipo, na tiba mubadala, tiba nasaha, tiba almujarabu vile vile zipo, na kila maradhi yanatibika. Hilo lazima uelewe, kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Kifo hakina dawa na mara uzee hauna dawa, lakini maradhi na mitihani mbalimbali yana dawa. Sharti uwe na imani, uwe na nia, uwe mkweli na usikate tamaa na usikatishwe tamaa na usijaribu. Jambo la kujaribu ni makosa, unaweza ukapoteza muda na gharama zako kwa kujaribu kila mtu. Siku mbili tatu dua, mtu kaacha dawa, kala wiki kakata tamaa, dua siku mbili kakata tamaa. Hii unakuwa unajaribu, hauko rasmi katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama Nabiullahi Ayub alayhi salam alipomlilia Allah. Maulama wanasema miaka 20, baadhi ya ulama wanasema miaka 18. Hebu fikiria hatua kama hiyo. Wewe siku tano tu au mwezi tu, miezi miwili, mwingine ashakata tamaa tayari. Kwa hiyo hiyo inakuwa si vizuri. Simama katika haki ya Allah, simama katika msimamo sahihi, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 70% maisha yetu ni ya maradhi, 30% maisha yetu ndiyo yako salama, 70% tunaandamwa na maadui wanadamu, mimi na wewe, wewe na yule, wote ni wanadamu. Na 70% tunaandamwa na maadui mashaitani wa kijini. Tumlilie sana Allah, tukae tuzungumze na Allah, tumpelekee mashtaka yetu Allah, tumpelekee dua zetu Allah, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe karibu na madaktari na maulama wenye kujua fani hizi ili uweze kupata utatuzi. Usione aibu, usione fedhea kwenye kusema haki na ukweli na kutafuta haki yako na utatuzi wa mambo yako na mafanikio katika maisha yako. Kwenye ukweli hakuna aibu, penye tiba hakuna aibu, penye haki hakuna aibu, ila pana hikima, pana busara na pana stara ndani yake, na pana makubaliano ya siri kati ya hao wawili. Kwa hiyo katika hilo nakupa moyo, muda unao, wasaa unao, maadamu uko hai, fursan wasi'an walfadilan, unao wakati wa kuweza kujitetea, wakati ambao wa kuweza kupambana na wakati wa kutafuta haki ya suluhisho ya kutatua haya mambo, mitego mitano ya kichawi. La kumalizia, na waombea wote kheri kwa wale ambao wana maradhi, Wana mitihani, wana misukosuko, wana shari mbalimbali, wana vifungo mbalimbali, wana mitihani mbalimbali. Allah jalla fi ula wathana biidhnillah alkarim, Allah ataondoa kwa matatizo yenu hayo, shida zenu hizo, maradhi yenu hayo, na kila mambo ambayo yanawasumbua kwenye maisha yenu ya kawaida ya kila siku. Allah tabaraka wa taala atakusafishia mambo hayo. Amini hivyo hivyo, kuwa na msimamo huo huo, simama hapo hapo kwa yaqinan sidqa, insha Allahu taala biidhnillah. Ila huna wa huna, ila huna wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.